Kwa hiyo ni moshi ulitokea na utatokea siku ya Kiyama kwa mujibu wa kauli hizi. Hadithi ya Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari, Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema ittala'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaina wa nahnu natadhakar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitokezea siku moja juu yetu na hali ya kuwa sisi tunakumbushana, tunaambiana maneno, tunawaidhiana. Faqala ma tadhakarun, akauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnakumbushana nini? Qalu nadhkuru saa. Hii ilikuwa ndio sha'nu rijal, tunakumbuka kiyama, tumekaa tukizungumzia kiyama hapa. Qala innaha lan taqum hatta tarawna qablaha 10 ayat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kiyama hakitasimama mpaka muone alama 10 kabla yake. Kuna mambo 10 mkiyaona hayo kabla yake, yakishatimia basi kiyama kitakuja. Lakini kiyama lan taquma hatta tarau qablaha 10 ayat, kiyama hakitasimama mpaka muone kabla yake alama 10. Fadhakar ad-dukhan, akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika alama alizozitaja ni ad-dukhan, moshi. Alama nyingine ni ad-dajjal, ni kutokea Masihu ad-Dajjali sehemu za Isfahan huko Irani, na ad-dabba yule aliyetajwa katika suratu an-Namli, mnyama. Wa tuluu ash-shamsi min maghribiha, na alama nyingine ya nne ni kuchomoza jua, jua kutokea upande wa magharibi. Sisi tushazoea jua litokea upande wa mashariki, siku moja litatokea upande wa magharibi. Wa nuzulu Isa ibn Maryama sallallahu alayhi wasallam, na alama nyingine ni kushuka Isa mwana wa Maryam sallallahu alayhi wasallam. Alama nyingine wa Yajuj wa Majuj, Yajuj wa Majuj kama ilivyotajwa katika suratul Anbiya na katika suratu Al-Kahf. Kadhalika thalathatu khusuf, baada ya hapo kuna mididimio mitatu, mipasuko mikubwa mitatu ya ardhi. Ardhi itakatika mapande makubwa matatu, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab. Mdidimio mmoja katika upande wa mashariki, ardhi itajikata ijimegue, na mdidimio mwingine katika upande wa magharibi, na mdidimio mwingine katika jaziratul arab. Wa akhiru dhalika narun, na alama ya mwisho katika hizo ni alama ya moto. Takhruju min al-Yaman, katika baadhi ya hadithi imekuja takhruju min qa'ri Adan, moto huu utatoka kwenye pango la uko Aden, Yemen. Tatrudu an-nasa ila mahsharihim, utakuwa unawafukuza watu kuwapeleka katika ardhi yao ya kukusanya. Riwaya imekuja taqilu ma'ahum haythu qalu wa tabitu ma'ahum haythu batu. Ha? Mtakimbia mmechoka, sasa mpumzike kailula, na wasimama wawaka tu, mkiamka wawafuata wafukuza. Ha? Takimbia usiku umeingia kutoka kulala, wasimama wawasubiri, lakini ni moto unawaka unawafukuza. Tatrudu nnasa ila mahsharihim, utawapeleka katika ardhi yao ya kukusanywa. Ardhi ya kukusanywa ni ipi? Wanazuoni wanasema ni ardhi ya Sham. Alhasil, hizi ni alama 10. Ipi ya kwanza kutokea katika hizi alama 10 kubwa? Alama za kiyama ziko nyingi, lakini kuna sughra na al-kubra, alama kubwa na alama ndogo. Hizi 10 ndio zile kubwa, na ikianza moja zinafuatia nyingine kwa haraka, pa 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 mpaka kiyama kinasimama. Zile ndogo ndogo ziko nyingi, baadhi yao wamezifikisha 40, wengine zaidi ya hapo. Katika akwali za wanawazuoni kwa mujibu wa athari na nususi za kisheria, mfano ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaeleza kwamba alama ya kwanza kudhihiri ni tuluu shamsi min maghribiha, jua kuchomoza kutokea upande wa maghrib. Itakuwa ni ghafla tu, siku moja tu wamekaa watu asri, siku ya Ijumaa mathalan, hawana hili hawana lile, wengine ndio wacheza drafti na kete zao, wengine wacheza pool table, wengine hivi, wengine wacheza mpira hivi, mara jua limechomoza upande wa magharibi. Hapo inatangazwa kwamba sasa subirini kiyama.
Na mlango wa toba umefungwa. Kama una madhambi yako utabaki nayo hivyo hivyo, lia utakavyoliwa, hukubaliwi toba. Jua linapochomoza, la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Hukubaliwi. Kama ulikuwa kafiri utabaki hivyo hivyo kafiri mpaka wafa. Kusema nimesilimu hukubaliwi baada ya kudhihiri alama hiyo. Alafu itafuatia matukio mengine mpaka kiyama kinasimama. Haitasimama kiyama isipokuwa kwa watu waovu, watu wema wote wataondoka. Kwa hiyo miongoni mwa alama zilizotajwa ni hii ad-dukhan. Ndio tulipelekea kutaja mambo yote haya kwa sababu ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin, ngojea ewe Muhammad, basi ngojea siku mbingu itakapoleta moshi ulio wazi, yaghsha an-nasa, utawafunika watu. Hadha adhabun alim, na wao watasema hii ni adhabu yenye kutia uchungu.